Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kama bado subscribe, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Siku za nyuma za hivi karibuni kumekuwa na story ambayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii na imeshika headlines nyingi kwamba Fiston Kalala Mayele amekuwa akitumiwa meseji mbaya na baadhi ya viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe Fiston Kalala Mayele kapita Dar es Salaam Young Africa na kapata umaarufu mkubwa ambapo ameiwezesha klabu yake kufika hatua ya fainali kwenye CAF Confederation League. Lakini pia Fiston aliondoka klabuni hapo akiwa bado anapendwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Hivyo siku za hivi karibuni ameripoti na kusema kuna baadhi ya mashabiki lakini pia viongozi wamekuwa wakimtukana, lakini mashabiki wamekuwa wakitumia meseji za uongo, lakini pia meseji za kumtishia na vitu vingine kama hivyo. Leo kupitia peji ya michezo yenye makazi yake Saudi Arabia, Zoo Sport, imeripoti kuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele amewasilisha barua kwenye management ya timu ya Pyramids kwa ajili ya kuhitaji kusitishiwa mkataba wake. Taarifa hiyo inasema Congress Fiston Kalala Mayele ask Egyptian Pyramids management to terminate his contract. Je, unaona kiwango cha Fiston Kalala Mayele kinavyozidi kushuka? Hii ni baada ya kuwa anatapatapa na juzi katolewa katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League Group Stage, timu yake ya Pyramid ikiwa imeshindwa kufuzu hatua ya robo finali. Sasa anatapatapa na ameomba kusitishiwa mkataba wake. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kubwa zaidi ni Fiston Kalala Mayele kuondoka Pyramid. Ni timu gani ataenda kujiunga? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote za michezo. Usite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.